Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Katika somo hili tunafanya maandalizi ya kumshukuru Mungu kwa moyo tutakapoanza Januari, tutakapoanza tarehe 1 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 12. Neema ya Mungu imekuwa nasi tangu tulipoanza Januari mwaka huu. Mungu ametuvika, Mungu ametulisha, Mungu ametupa mafuta, Mungu ametupa fedha ya kujikimu kwenye mambo mbalimbali ya maisha yetu, na neema yake imesimama nasi kwa namna ya ajabu na ya pekee. Kwa sababu hiyo tunaona umuhimu mkubwa wa kumwambia Mungu asante kwa matendo mema na ukuu wake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo somo hili linakuandaa ili tushiriki pamoja katika maombi hayo. Tutakutumia mwongozo wa maombi kwa njia ya PDF, na utakapopokea utakuwa huru kuuprinti, utakuwa huru kuutumia na makundi ya watu. Yawezekana ni kanisani kwako, wewe ni mchungaji, yawezekana wewe ni mwinjilisti hapo kanisani kwako. Kama unaweza kuwakusanya watu pamoja kwa muda aidha wa jioni au vyovyote vile, mnaweza kushirikiana. Unaweza ukawagawia kwa kutoa kopi za kutosha ili kila mmoja aombe mahali alipo. Vyovyote vile unavyoweza, unaweza kuutumia mwongozo huo ili neema ya Mungu isimame pamoja nasi tupate kumshukuru Mungu kwa moyo. Kwa hiyo tutakuwa na siku 24, na katika kila siku mbili zitabeba mwezi mmoja wa mwaka huu tunaomaliza kusema asante na wa mwaka ujao kuutamkia mema. Hivyo hivyo tutakuwa tumemaliza miezi yote 12 kwa kuibeba kwa siku mbili mbili katika maombi, na siku moja itakuwa na mgawanyo wa maombi mara tatu: asubuhi kabla hujatoka kwenda kazini, mchana wakati wa lunch hour, pamoja na jioni. Na katika kila session kutakuwa na hoja 4 za kumsihi Mungu. Tutakuwa na hoja 4 za kumsihi Mungu katika maisha yetu haya. Kama ambavyo tumeanza wiki hii, nilikuwa nikikueleza habari ya kuutumia mwili wako kumshukuru Mungu. Leo nataka nikuonyeshe jambo ambalo tunajifunza kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 3. Wale vijana watatu walipoingia kwenye tanuru la moto baada ya kutoka, Nebukadreza anatupa somo kubwa sana juu ya namna ambavyo vijana hawa waliitoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya ndugu huyu. Neema yako iwe pamoja naye. Natoa muda wake kusikiliza vipindi hivi na kuomba Bwana, kila asikilizapo ukampe hekima, ukampe akili, ukampe maarifa, ukamkuze na kumuongeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ukamtetee na kumpigania katika maisha yake, ukampe ushindi. Na hivi tunapojiandaa kukushukuru wewe kwa moyo, tunaomba wingi wa neema yako utembee pamoja nasi. Wengine wameanza kuandika mambo ambayo uliwatendea tangu Januari, wanapoandika wakumbushe na yale ambayo wamesahau, ili watakaposimama kushukuru, Bwana wakushukuru wewe kwa moyo. Fadhili zako zimekuwa kubwa kwetu mwaka huu. Tumepita katika mambo mengi na wewe umetuvusha salama. Tunasema asante kwa wingi wa neema yako. Amen. Basi ndugu yangu, tuendelee pia kuwaombea kidato cha 4 wanaoendelea na mtihani. Popote unapopata muda, sema neno kwa ajili yao. Hata kuwawazia mema inafaa na ni maombi mbele za Bwana, maana hujibu tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa hiyo unapopata muda wawazie mambo mema. Yawezekana huna mtoto wa kidato cha 4, lakini jirani yako anaye. Mtamkie mambo mema ili neema ya Bwana iwe pamoja naye. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 3 aya 28. Kitabu cha Danieli sura ya 3 aya 28 tunaandikiwa mambo haya. Nasema, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Naomba nirudie maneno haya ya Nebukadreza. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie miungu mingine. Natamani upate sentensi hii. Nebukadreza anasema na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine. Nebukadreza alipoitisha wito ya kwamba kila mtu aisujudie ile sanamu, alikuwa anaitumiwa na shetani kuitisha sadaka ya mwili. Shetani alihitaji watu watoe sadaka ya mwili. Na Nebukadreza anashuhudia kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakuitoa miili yao kutumikia zile sanamu walizoinua, bali waliitoa miili yao kumtumikia Mungu wao wenyewe. Na hiki ndicho ambacho tunamuona yule mkoma mmoja anafanya, na Paulo anatuambia katika Warumi kama tulivyosoma siku ya jana. Hivyo ninakusihi na wewe kwa huruma zake Mungu utoe mwili wako, usitumike kwenye miungu mingine, usitumike kwenye madhabahu nyingine, isipokuwa kutumika kwa ajili ya shauri la Yesu Kristo. Jitoe kwa ajili ya kazi ya Injili iende mbele. Utoe mwili wako uwe nyumba takatifu ya Bwana. Usiruhusu uovu wa namna yoyote, dhambi ya namna yoyote ikakaa katika mwili huo. Uwe msafi kila wakati kwa ajili ya kazi njema ya Kristo kwenye maisha yako. Kumbuka ya kwamba mwili huo ni hekalu la Mungu mwenyewe. Kwa nini vijana hawa wanazima nguvu ya moto? Kwa nini vijana hawa wanatoka kwenye tanuru wakiwa salama? Kwa nini vijana hawa wanatembelewa na Yesu katika hatari waliokuwa nayo? Waliitoa miili yao kuwa dhabihu iliyo hai takatifu mbele za Bwana. Na kwa kuwa miili yao wameitoa kuwa sadaka ya shukrani kwa Bwana, ndipo Mungu mwenyewe anajidhihirisha kuitunza na kuitetea ile miili. Hivyo na wewe ukitaka uone neema ya Mungu juu ya mwili wako, jifunze kuutoa kwa ajili ya Kristo, jifunze kuutoa kwa Bwana, jifunze kuutoa umfae Yesu mwenyewe. Utaona Yesu akiutetea huo mwili katika hali zote. Fikiri moto umekolezwa tanuru mara 7, lakini alikuwa na nguvu juu ya mwili wa Shadrach, Meshach na Abednego. Hata nywele zao hazikudhurika, hata suruali walizozivaa hazikupata harufu ya moto. Wametoka katika ule moto wakiwa salama, wakiwa na nguvu, wakiwa na tumaini, wakiwa na shangwe, wakiwa na ushindi mkuu, kwa sababu waliitoa miili yao iwe dhabihu kwa Bwana. Nebukadreza anashuhudia wengine wote walikubali kuitoa miili yao kwa ajili ya ile sanamu, walikubali kuitoa miili yao kwa ajili ya dhambi na anasa, walikubali kuitoa miili yao kumtumikia shetani. Lakini hawa watatu, Nebukadreza anawashuhudia ya kwamba hawakuwa tayari kujitoa miili yao kutumikia miungu mingine isipokuwa Mungu wao wenyewe. Na wewe vivyo hivyo katika kuishi kwako, hakikisha unautoa mwili wako kwa Bwana. Usije ukaingia ukashikamana na dhambi, haitakufikisha mahali salama. Mungu atakuokoa hata katika hatari, kama anavyookoa hawa vijana watatu katika hatari ya moto, anaweza kukuokoa na wewe pia katika hatari yoyote utakayopita kwenye maisha yako, kwa sababu umeutoa mwili wako kuwa dhabihu kwake. Kinywa chako kiwe na maneno safi, maneno yenye kuponya na kuwapa watu tumaini. Usitumie kinywa chako kuharibu maisha ya watu wengine, usitumie kinywa chako kuleta matukano, usitumie kinywa chako kuchochea magomvi, bali utumie kinywa chako kwa ajili ya kutangaza neno safi na takatifu la Kristo. Mikono yako isitumike kwa kazi za anasa na dhambi. Mwili wako popote, kiungo chochote ulichonacho kisitumike kwenye madhabahu za giza, bali umtumikie Bwana Mungu wako kwa mwili wako. Kwa mwili wako jitoe huo mwili uwe dhabihu kwake. Utaona Mungu akikutetea kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, na neema yako iwe pamoja na neema yake